12:30 Afrika Mashariki, sawia na 11:30 Afrika ya Kati. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit.
Nami ni Linus Mushigadi.
Tulionayo katika Dira ya Dunia
Shirika la Afya Duniani WHO lipo katika harakati ya kuondoa maafisa wake watatu walioamrishwa kuondoka nchini Burundi ifikapo Ijumaa wiki hii.
Hapa kuna fundi cherehani, kuna fundi wanatengeneza TV, tengeneza funguo, kila aina ya mafundi wako hapa. Kila kitu wanatengeneza hapa. Hapa kila mtu akiingia.
ni sauti za raia wa Rwanda wanaoendelea na maisha yao ya kawaida wiki ya pili tangu masharti ya kutotoka nje kulegezwa.
Mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Tanzania Chadema Freeman Mbowe azuiliwa na polisi muda mfupi tu kabla ya kuanza hotuba yake kwa taifa.
Na sauti hizo za kitamaduni za jamii ya Wamasai zazimwa huku korona ikiimaliza kabisa sekta ya utalii.
Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema kuwa linajaribu kutathmini jambo lililopelekea timu ya wataalamu wake kuamriwa kuondoka nchini Burundi. Agizo la Wizara ya Mambo ya Nje nchini Burundi limesema kuwa mwakilishi wa WHO Walter Kazadi Mulombo aondoke nchini humo ifikapo kesho, lakini haijatoa sababu maalum. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, mkurugenzi wa WHO anayewakilisha Afrika Dr. Matshidiso Moeti amesema kuwa shirika hilo litajaribu kuendelea kufanya kazi na serikali ya Burundi.
We are in communication with the government of Burundi to clarify and understand.
Tunafanya mashauriano na serikali ya Burundi ili kutaka kufahamu nini hasa kilichosababisha kuchukuliwa kwa hatua hiyo. Pia ningelipenda kusisitiza kwamba bado tuko tayari kushirikiana na Burundi kama mwanachama wa shirika la afya duniani WHO barani Afrika, na sio tu katika kukabiliana na janga la COVID-19 bali katika changamoto nyingine za kiafya walizonazo na ambazo tumekuwa tukishirikiana nao.
On which we have been collaborating with Burundi.
Idadi ya Wamarekani wanaoendelea kupoteza ajira inazidi kuongezeka, hii ikiwa ni ishara ya jinsi janga la COVID-19 lilivyoharibu uchumi wa Marekani. Katika muda wa wiki moja tu, idadi ya Wamarekani waliopoteza ajira zao wanaripotiwa kufikia watu milioni 3. Hii inafanya idadi nzima ya Marekani ambao wamepoteza kazi zao kutokana na janga la virusi vya korona katika kipindi cha wiki 8 sasa imefikia watu milioni 36. Wadadisi wa masuala ya kiuchumi wanasema Wamarekani zaidi huenda wakapoteza ajira ikiwa janga hili halitadhibitiwa kwa haraka. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Japani imeondoa hali ya dharura katika mikoa mingi ya nchi hiyo baada ya kupungua kwa kasi ya maambukizi ya virusi vya korona kwa kiasi kikubwa. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Shinzo Abe amewataka wakazi wa maeneo husika kuendelea kuwa makini kwa kuvaa barakoa pindi wanapotoka nje na kuzingatia mwongozo mpya wa kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima. Bwana Shinzo ameongeza kuwa hali ya dharura bado itaendelea kuwepo katika mji wa Tokyo na miji mingine kadhaa mikubwa hadi mwisho wa mwezi huu. Lakini waziri mkuu huyo ameonya kuwa amri pamoja na sheria za kutotembea na zile za hali ya dharura zinaweza kurudishwa ikiwa maambukizi yataongezeka.
次なる流行の恐れは
Huwa kuna ile hofu ya kutokea kwa wimbi la pili la maambukizi ya COVID-19. Wakati tukielekea katika hali zetu mpya za kawaida ya ufufuzi wa uchumi na shughuli zetu za kawaida za kijamii, zitatuletea hofu ya maambukizi mapya. Ikiwa kila mmoja wetu atashindwa kuwa mwangalifu, katika wiki mbili zijazo hali haiwezi kutabirika. Kwa hiyo kwa mara ya pili tunaweza kutangaza hali ya dharura.
2度目の緊急事態宣言もあり得る。
Wahamiaji 14 wanaofanya kazi nchini India wameuawa katika ajali mbili tofauti za barabarani wakati walipokuwa wakijaribu kurudi katika majimbo yao kutokana na hali ya janga la korona nchini India. Katika jimbo la Madhya Pradesh, watu 8 wamefariki dunia huku wengine wapatao 50 wakijeruhiwa baada ya basi lililojaza abiria kugongana na lori. Na katika jimbo la Uttar Pradesh, wahamiaji 6 waliokuwa wanatembea kwa miguu waligongwa na basi lililokuwa likiendeshwa kwa kasi. Maelfu Wahamiaji wamekuwa wakijaribu kutumia magari na treni zilizojaa kurudi makwao kutokana na ukosefu wa kazi mijini iliyosababishwa na amri ya kutotembea iliyotangazwa kote nchini India kama njia ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Siku ya Ijumaa iliyopita, wafanyikazi wengine 16 wahamiaji waliuawa na gari moshi baada ya kulala kwenye reli kutokana na kukosa usafiri. Na wanaharakati nchini Eritrea wameshtaki shirika la Umoja wa Ulaya wakiwataka waache kufadhili mradi wa barabarani ambao wanasema ujenzi wake ni wa kufanyisha watu kazi kwa lazima. Kundi la kutetea haki za binadamu za Eritrea ambayo lipo Uholanzi limeshtumu Umoja wa Ulaya kwa kutofanya ukaguzi wa kutosha kabla ya kutoa zaidi ya dola milioni 85 kufadhili ujenzi wa barabara inayounganisha nchi ya Eritrea na Ethiopia. Tume ya Ulaya imetetea hatua ya ufadhili huo ikisema kuwa hatua hiyo inaongozwa na ufuatiliaji wa sheria. Lakini serikali ya Eritrea imelalamika kwamba mashtaka hayo yaliyowasilishwa nchini Amsterdam ni sehemu ya kampeni ya wapinzani wake kuiharibu sifa ya nchi yake. Lakini Umoja wa Mataifa pia imekuwa ikielezea mfumo wa kuwalazimisha raia wake kufanya kazi kama utumwa. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdullah. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Uganda matangazo haya yanasikika pia kupitia Nile FM, na huko Taita Taveta nchini Kenya matangazo haya yanasikika kupitia Mwanedu FM. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Roncliffe Odit, mwenzangu ni Linus Mwashigadi.
Naam, shukran sana Odit. Tuanze. Shirika la Afya Duniani WHO lipo katika harakati za kuondoa maafisa wake watatu walioamrishwa kuondoka nchini Burundi ifikapo Ijumaa wiki hii. Mkurugenzi mkuu wa WHO barani Afrika, Daktari Matshidiso Moeti, anasema kwamba alipokea taarifa hizo hapo japo hajapata sababu kamili za kufurushwa kwa maafisa hao. Aidha, taarifa zinaashiria kuwa serikali ya Burundi inaamini kuwa wafanyikazi hao wa shirika la afya duniani wamekuwa wakiingilia masuala ya ndani ya taifa. Haya yanajiri wakati ambapo Burundi inajitayarisha kwa uchaguzi mkuu wiki ijayo. Lakini kwa nini Burundi imechukua uamuzi huu wa kuwafurusha wafanyikazi hao wa kimataifa? Muda mfupi uliopita nimemuuliza swali hilo mwanahabari wa BBC wa Maziwa Makuu Robert Misigaro akiwa London.
Kwa kusema ukweli, iko nguvu kusema kwa sasa hivi kwa sababu hawa watu walikuwa wasimamizi wa WHO Burundi walikuwa ni watu watatu kama wanne, na kazi ambayo walikuwa wanafanya ni kutosha mashauri kwa serikali ya Burundi kuhusu ugonjwa wa virusi vya corona. Lakini Burundi yenyewe kupitia kwenye waziri wa afya yenyewe ndio ilikuwa anafanya mambo mengi pekee. Sasa kusema kwamba kutatokea tatizo nini ingali mapema kusema, lakini kwa sababu hawa ni wataalam, sasa kuona wanatoka, bila shaka kutakuwa tatizo, lakini tatizo gani iko nguvu kusema kwa sasa hivi.
Tunaona hatua hii imechukuliwa tu siku chache kabla ya kuelekea kwa uchaguzi mkuu. Unaona wananchi wakiwa na imani kweli?
Ukilinganisha na mambo ambayo tunasikia kutoka Burundi, watu unazungumza nao wanakuelezea kwamba hawaoni tatizo, wanakuelezea kwamba maisha yao yanaendelea, na hiyo ugonjwa ya coronavirus wanaisikia, lakini wanakuelezea hatujaona mtu ama huyu jirani au nani anaumwa. Tunasikia kama kwamba kuna watu wanaumwa, tunasikia kwamba kuna watu wanapelekwa hospitalini, lakini kama watu wengi wanajua, Burundi maisha yanaendelea kama kawaida, watu wanaenda sokoni, watu wanaenda kwa kazini, na hivi wakati wanajitayarisha kwa machaguzi, unaenda kwa mikutano ya vyama vya kisiasa. Sasa wenyewe, lakini iko nguvu kusema kabisa itatokea nini, inaelezeka. Wamoja wanaoga, lakini kwa kusema kweli wengi unazungumza nao wanakuelezea kwamba maisha yanaendelea tu vile vile.
Robert, labda ukitupatia taswira kamili ya hali ya miundombinu ya kiafya iko vipi katika taifa la Burundi?
Kama nchi nyingi Afrika, Burundi ni nchi masikini, ni nchi ambayo haina uwezo wa hatari katika mambo ya afya.
Sasa ndio kwa sasa serikali inasema kwamba haina wagonjwa wengi wa coronavirus. Hii virus haijafika kwa ushimamu wenye watasema kwamba ni tatizo likubwa, na wanakuambia kwamba wana vipimo vya kuenea, wana hospitali ambazo zitachukua wagonjwa ziko tayari, iko kabisa ngumu kueleza, lakini ikitokea kwamba wagonjwa wanakuwa wengi itakuwa tatizo sana. Leo tu wanakuelezea kwamba wanaamini Mungu atasaidia wagonjwa sio wengi, lakini ikafika wanakuwa wengi inaweza kuwa tatizo kabisa. Hawana hospitali za kutosha wala hospitali ambazo zina vyuma vya kutosha vya kutunza watu wengi, ikabidi hii ugonjwa kabisa ije kwa makali.
Ni mwanahabari wa BBC wa Maziwa Makuu Robert Misigaro akiwa London akiongea na mwenzangu Linus Mwashigadi. Tusalie nchini Burundi ambapo uchaguzi mkuu wa kumchagua rais na wabunge unatarajiwa tarehe 20 ya mwezi huu wa Mei mwaka huu licha ya janga la corona. Katika mfululizo wetu kuangazia nchi hiyo hii leo, basi tunadadisi hali ya uchumi wa Burundi ikikadiriwa kama mojawapo ya nchi maskini zaidi ulimwenguni. Kwa nini uchumi wake umedorora na je, kuna juhudi zipi zinazofanywa kuiondoa Burundi katika kile kinachoitwa umaskini? Mwandishi wetu Ali Mutasa anamulika zaidi.
Chambilecho Kwame Nkrumah, rais wa zamani wa Ghana.